Nimekwambia sitaki.
Sawa dadangu, mimi nimekuelewa.
50,000 sio tatizo.
Hiyo hela utalipa wewe.
Eti na wewe ni mwanaume.
Wewe nenda leo kamwambia haja draw hela.
Tule kupitia mwanaume mwingine.
Matusi hayo.
Sasa si hela zipo benki.
Kuwadi maarufu.
Yaani wewe ni snitch.
Atajua Wazigua tuna roho gani.
Ule kushtuka nilipo Marekani.
Najua mapenzi yanauma sana.
Mimi nina shida na hiyo 50,000.
Ah.
Au ndo jogoo hapandi mtungi mwenzetu.
Kweli Mungu anaumba, Mungu anaumba.
Mbona unakula hela zake? Ushakunipa hata shilingi 50 wewe?
Yaani wewe umefeli.
Babu, usinichambishe kabla sijamaliza kunya.
Huu ni ujinga na utoto.
Naomba unionyeshe kwa huyo mtu.
Ndugu pamoja na Alikiba.
Mimi sitaki tena ile dili.
Hela yenyewe mimi hata hajanipa nyingi kusema ukweli.
Na ndoto naye.
Yaani unastahili kabisa kuwa mke mwenzangu.
Hivyo una akili kweli kichwani huko?
Wakati unakula hela zake, hukujua kama yule ni mwanaume?
Acha
Huko.
Nashukuru ni njema. Vipi umeshindaje?
Nimeshinda salama.
Safi, lakini mbona kama uko sawa hivi? Kuna tatizo?
Tatizo lipo tena kubwa sana. Ni yale yale mambo yako ndio yanifanya mimi niwe hivi. Kila siku nakuwa mtu wa kukwambia wewe tu. Lini utaacha hizi tabia? Au mimi niondoke nikuache? Yaani kila siku wewe tu peke yako. Mtaa mzima mimi najisikia hadi aibu kuishi hapa. Leo kaja yule mdada mke wa mlevi, sijui kaongea mengi. Wewe umekuwa koadi wa kumkoadia mume wake wanawake. Kwa nini eti? Kwa nini usiache hizi tabia? Dada watu anaumia, hana raha katika ndoa yake. Wewe ndo chanzo.
Na hilo ndio tatizo lako. Unapenda sana kukasirika kwa haraka bila kufikiria kwamba hichi kitu ambacho unakasirikia kimeweka faida gani katika maisha yako. Hivi hivi vitu ambavyo tumenunua hapa katikati, unafikiri pesa zinatoka wapi? Sawa, sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa unajisikia vibaya hapa mtaani kutembea, unapopita pita watu wanakunyoshia vidole nini. Sasa mimi nilichokuwa nahitaji tuhame, tutoke eneo hili tuende eneo lingine ili tukaishi kwa furaha tu.
Hivyo una akili kweli kichwani huko? Yaani mambo unayoyafanya mtu hapendi, bado unasema tena unakupa manufaa wewe. Nisikize nikwambie, kuna mambo haya. Ukitaka kuendelea na hizo tabia, mimi niondoke. Nikuache uendelee na mambo yako. Na kama utakuwa tayari ubaki na mimi, basi hizo tabia uziache.
Sasa unajua nashindwa kukuelewa. Wewe kwani unakosa kitu gani hadi uchukue maamuzi kama hayo? Sasa mimi si ndo kazi yangu kuleta pesa hapa nyumbani?
Sasa hii ni kazi gani ambayo unasema unafanya kazi? Hivi ujisikia aibu ukisema mbele ya wanaume wenzio eti mimi nafanya kazi? Hii nayo kazi? Wewe mwanaume vipi? Amka. Tafuta kazi, eti kazi, kazi gani? Mimi siwezi kuendelea kuishi na mwanaume kama wewe.
Hayo mambo yuko mengine hebu achana nayo. Mimi nitahakikisha nitafanya kila kitu na utakuwa tuna furaha. Kwa hiyo hebu achana nayo.
Na laiti ningejua kwamba hizo hela zinapatikana ni kwa staili hiyo, nisingeweza kupokea hela zako. Naona umenishinda.
Na hili ndio tatizo la wanawake. Ila sawa, nitajua nifanye nini.
Najua ujio wangu unakushangaza sana sasa hivi. Ukiangalia muda umeenda.
Lakini nimekuja kukwambia mimi nimeshindwa. Kila nikijaribu kuongea na yule mwanaume anakuwa hanielewi. Imefikia hatua tunagombana kabisa, ndani hatuelewani kwa sababu ya hayo mambo. Kwa mimi nimeshindwa, nimeona bora nije kukupa mwenyewe fursa, kama unaweza ufanye chochote unachokiweza. Najua mapenzi yanauma sana, tena sana kwa yule mtu ambaye unayempenda. Kila nikiongea naye mwanaume hataki kunielewa. Nimeshindwa. Na moyo wangu unaniuma mimi nikiwa kama msichana mwenzangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uendelee tu mwenyewe upambanie ndoa yako. Mimi nimeshindwa kukusaidia.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umeshindwa kumdhibiti mume wako, si ndio? Sawa, asante kwa taarifa. Nashukuru kwa kunipa idhini wewe mwenyewe. Sasa huu mchezo niachie mwenyewe, atajua Wazigua tuna roho gani. Asante. Karibu nyumbani.
Ndiyo dada. Nimekuja kwa ajili ya kuitikia wito wako. Vipi, kuna tatizo?
Kubwa tu, kubwa tu. Eti na wewe ni mwanaume, ona hizo ndevu.
Dada, unajua mpaka muda huu nashindwa kukuelewa. Yaani niambie ni kitu gani ambacho unahitaji nikusaidie kutoka kwangu, ambacho unahitaji kutoka kwangu.
Usijiswitch off, usijifanye kama hujui unayoyafanya. Tena nilikuwa nakutafuta we kaka, nilikuwa nakutafuta. Nashukuru leo tumeonana. Wewe ndo kidume wewe. Wewe ndo jabali hapa mtaani. Wewe ndo kuwadi maarufu wa wanaume za watu. Hongera baba, kazi yako nimeiona.
Yaani naona kabisa umeniita mimi kwa ajili ya shari. Kuna kitu ambacho nakihitaji kutoka kwangu.
Babu pumu, kapumulie chooni, tena tulia. Nyakanga wako nimefika. Tena utulie. Kama huyo ngariba wako hakukufunza vizuri, hakukukata vizuri, mimi leo nimekuja kukukata. Tena na kisu. Sawa? Huyo ngariba wako kama hajakutuma jinsi gani ya kuishi kiume, mimi leo ndo nataka nikufundishe jinsi gani ya kuishi kiume. Kimekuwasha nini wewe kunyanyua ngwala zako kila muda kumfuata mume wangu kumkuadia wanawake wengine?
Matusi hayo. Naona kabisa unanitukana, yaani kabisa umenidharau.
Safi.
Naomba tusivunjiane heshima dada yangu. Na kuheshimu, naomba tuheshimiane. Sawa, sihitaji.
Wewe mbwa, tulia hapo hapo. Tena wewe usijifanye chizi, mimi mwenzio chizi, tena chizi wa Mirembe na vyeti ninavyo, unasemaje? Usijifanye unampandishia kibesi kujiona wewe mwanaume huna wanaume wowote. Mimi nakuona kama mwanamke mwenzangu tu.
Upo baba wewe? Kwanza nakushangaa wewe kitu kimoja. Unafanya kazi kumkuadia mume wangu. Wewe si mwanaume wewe? Wewe hujisikii? Eh? Au ndo jogoo hapandi mtungi mwenzetu? Eh? Au kama unaona mimi nafaidi sana kukaa na ule bwana, basi kama vipi nimwambie mume wangu tumemshenga aje kwenu atoe mali.
Matusi hayo, matusi hayo.
Babu, usinichambishe kabla sijamaliza kunya. Upo? Tulia. Kama wewe unaona mimi nafaidi sana kwa ule mwanaume, nimwambie mume wangu atume mshenga aje kwenu ili wewe uwe mke mwenzangu. Unaonaje hapo?
Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani kama umeshindwa kukaa na mume wako kuongea naye, niachie huo upuuzi. Yule mume wako sio mtoto. Alafu unapokuja kuzungumza na mimi, jiandae uzungumze mambo ya msingi, lakini upuuzi upuuzi kama huo sitaki.
Unafaa haswa kuwa mke mwenzangu, tena unafaa kabisa, kwa sababu unaoneka huna ndevu wewe, una macho mazuri, yaani unastahili kabisa kuwa mke mwenzangu. Unasemaje kwa hilo? Kama ulikuwa hujui, yule mlevi unamuona wewe mlevi, mimi ndo mke wake. Upo? Nimekufuata hapa kukupa taarifa hii moja. Naomba achana na mume wangu. Acha hivyo vitendo ambavyo unavifanya. Acha kumkoadia mume wangu wanawake wengine. Sawa? Kama ukiendelea na hii tabia, nitakufunza kama dunia ikoje. Sawa? Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe unapoonekana unapenda sana hela, si ndio? Mimi nimekuja na hela, nataka nikupe, unasemaje? Tena sio mimi, na kaka zangu nyumbani. Nikupe wewe hiyo hela uwatimizie kaka zangu haja zao. Nataka mimi sasa niwe koadi kwa kaka zangu. Unasemaje kwa hilo?
Ah? Yaani mimi nikaishi na kaka zako, si ndivyo?
Safi tu. Wewe si unaona safi tu kumkoadia mume wangu wanawake wengine?
Ah, hiyo inawezekana hiyo. Kama mke wangu anasemaga anapita.
Wewe nisikilize nikwambie kitu kimoja babu, tena tula, tena utulie. Mimi chochote naweza nikakufanya. Kama umezoea kuwadia wanaume wengine huku kwa wanawake ni hao hao. Ila hapo ulipoingia hiki chuma cha reli, utafute moto wa kukiunguza. Sijui umenielewa hapo vizuri eh? Naomba achana na mume wangu. Achana na hizo tabia ambazo unazifanya. Yaani kama wewe unajifanya unayajua ya huku, mimi nayajua ya huku. Kama utakidharau hiki nilichokiongea, nitakutafuta kwa njia ya aina yoyote ile. Mimi ndo mzigua. Utajua asili yangu ikoje. Achana na mume wangu, nakupa onyo. Achana na mume wangu. Ni mlevi, nimempenda kwa hali yake ya aina yoyote ile, nimempenda. Nimemaliza. Sasa rudia hicho kitu ambacho nataka kukifanya tena, rudia, utaona. Kama hawatokushangaa huko mitaani wewe ukatembea vidole umevifanya hivi. Mimi sio Aisha mtoto wa Yangoso.
Sikia nikwambie hiyo. Sawa? Nilishakwambia sihitaji mazoea na wewe. Naomba nielewe. Sawa? Sio unakuja kuja hapa kuja kunifokea fokea. Nimeshakwambia sihitaji urafiki na wewe. Wewe sio rafiki kwangu. Yaani wewe ni snitch. Sawa? Wewe ni snitch na kupanga. Wewe sio rafiki kwangu. Ungekuwa rafiki tungekuwa tunaelewana, sio unani snitch. Sawa? Mimi nimeshakwambia sihitaji. Fanya mambo yako na mimi nishike mambo yangu.
Yaani mimi nimekaa na watu wengi sana tofauti tofauti. Na nimekutana na marafiki wengi sana wa kila aina. Lakini rafiki wewe ni wa tofauti sana. Yaani ni rafiki ambaye nakuona ni mpumbavu. Siku zote marafiki mnapoanza urafiki, hamwezi mkauvunja kama unavyovunja. Huu ni ujinga na utoto. Kwa Kwa sababu haiwezekani tumepanga kazi vizuri, afu mwisho wa siku unakuja kuzingua. Sawa, umezingua. Sawa, umeamua kunikataa. Nimekubali. Umeona haitoshi, unaenda tena unaanza kuongea maneno yako ya kipumbavu pumbavu. Lengo tu mimi niumie. Huo ni utoto na katika maisha hatuishigi hivyo.
Mimi leo ni mjinga. Mimi leo ni mtoto. Wewe ni mtu mzima. Yaani unataka ukae chini uongee na mtoto? Umeona wapi mtu mzima anapiga stori na mtoto? Au wewe uliona wapi mtu mzima anafiki na mtoto?
Mwanzoni nilikuwa na mtu wa maana sana. Yaani nilihisi kwamba nikiwa na wewe katika maisha tutapata mafanikio. Lakini kwa ujinga ulionionyesha. Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa hivi unaniona hivi. Na tangu tuanze urafiki mimi na wewe, haujawahi kujua roho yangu ya undani iko vipi. Hilo bado hujalitambua. Sasa wewe endelea kunifuatilia fuatilia. Umeona haitoshi vile ulivyonikataa, sawa? Endelea sasa kunifuatafuata, wewe endelea tu. Mimi nakuona unaendelea. Sasa endelea. Alafu uone nitakufanyaje.
Kwa sababu nimeona wewe ni mpumbavu. Wewe ni mpumbavu, huna akili. Ningekuwa na mtu mwenye akili, mke wako kakwambia, mdada tu kakufuata na bado kaja na kwangu, alienda hadi kwa mke wako, wewe bado king'anizi. Kwani wewe una undugu na yule mkaka? Ni babako yule wewe? Au kwenye ukoo wenu kuna mtu amefanana naye yule, ndio maana mganda? Wewe mbona hujielewi wewe? Wewe hujazaliwa na Yesu zote umeokotwa.
Mimi wewe nimeokotwa au sio?
Wewe huyo umeokotwa. Ungekuwa umezaliwa ungeelewa. Unataka mtu aongee na nini?
Pole sana kwa kuwa hujui roho yangu iko vipi. Ila nakuambia, nakuahidi, wewe endelea kufanya upumbavu wako, alafu ndipo utajua kwamba mimi niko vipi. Kwa sababu siku zote umezoea tu tunacheka, tunafly, tunacheka, tunafly, umehisi mimi ni wa hivyo. Hujajua ndani niko vipi. Sasa endelea, nakwambia tena endelea. Nitakachokufanya rafiki yangu, hautakuja kufikiria kama ni mimi kweli ndio niliyefanya au vipi. Tofauti.
Unanitisha, maana cha kunifanya huna. Unipigi, unichambi, uende kunishtaki polisi. Huwezi kunifanya kitu chochote. Yaani huna cha kunifanya.